Kutoka kaunti ya Embu, watu saba wa familia moja wamefariki katika mkasa wa moto uliochoma nyumba yao katika kijiji cha Ngimari, eneo la Runyenjes, kaunti ya Embu. Watu hao ambao ni baba, mama, watoto wawili wa kike, mtoto mmoja wa kiume na wajukuu wawili wanasemekana kuchomeka wakiwa ndani ya nyumba yao ya vyumba vitatu. Kulingana na maafisa wa polisi waliofika eneo la mkasa, kiini cha moto huo bado hakijatambulika. Ian Keitani na uketo wa taarifa hiyo.
Mkasa huo uliotokea usiku wa manane katika kijiji cha Ngimari, eneo bunge la Runyenjes, unasemekana kusambaa kwa kasi mno na kuangamiza familia hiyo waliokuwa usingizini, wakiwa ni pamoja na wazazi, wanao watatu pamoja na wajukuu wawili walioungua kiasi cha kutojulikana.
Pole.
Kulingana na Benjamin Mathaithai, mzee wa familia hiyo, mwanawe pamoja na familia yake walimuaga majira ya saa 8 usiku kabla ya kuelekea kwake nyumbani kupumzika, akiashiria kwamba aliamshwa na moto huo, na licha ya kujaribu kuwajulisha majirani kuja kuiokoa familia hiyo, juhudi zake hazikufua dafu.
Tuliachana na hawa watu saa 4 wakaenda kulala, hawakuwasha moto hapa kwao, walipiga huku kwangu. Tulipolala, mimi kuamuka kama saa 9:30 hivi, saa 10, ninaona mwangaza mkubwa sana upande huu. Mimi nikafikiria ni gari zinamulika, nikatoka nje. Kutoka nje ninaona moto mkubwa sana iko hapa. Hata walipopiga nduru watu wengi sana hawakusikia, walikuja kusikia tu na masimu, lakini wakisikia na masimu ni asubuhi na mili imekwisha.
Naibu kamanda wa polisi Embu Mashariki ameashiria kwamba uchunguzi umeanzishwa kujua nini haswa kilitendeka, huku naibu kamishna wa eneo hilo akiwaomba wenyeji walio na taarifa yoyote kufika katika kituo cha polisi kuandikisha taarifa ili kusaidia katika uchunguzi.
Ile information ambayo tutategemea ni kutoka kwa wananchi. Kwa hivyo majirani, wananchi wote, kila mtu ambaye alikuwa anapita hapa, kama una information yoyote, ujitokeze utusaidie kwa uchunguzi.
Ukipata any information, hakuna mtu atajua umekuja ukatuambia. Kuja, unaweza kuja personally kwangu, uende personally kwa OCS, uende personally kwa DCIO, upeane information yako.
Alexander Mudingi, seneta wa kaunti ya Embu, akizungumza na wanahabari, ameiomba serikali kuingilia kati na kuchunguza ni nini haswa kilitendeka, akiomba serikali ya kaunti kuisaidia familia, akielezea kuwa sharti kaunti hiyo iwe ni idara ya wazimamoto ili kusaidia wakati wa mikasa kama hiyo.
Mimi najua tulichagua gavana ambaye anaitwa Cecily Mutitu Mbarire, na kwa sababu ni rafiki ya kila mtu na najua ameanza kazi nzuri, aweze kusaidia tuweze kuwa hata kama kuna magari ya mazimamoto tuone kama kila sub county itaweza kupata magari ya mazimamoto. Yangu ni kuuliza serikali iweze kukuja kuangalia ni kwa nini nyumba imechomeka, kwa sababu hakuna stima. Pia watu wakati walitoka kwa papa yao hawakuwa wamekosana ama kukuwa na shida yote. Wafanye investigation tujue moto imetoka wapi.
Miili ya familia hiyo imepelekwa katika makafani ya hospitali ya Embu huku uchunguzi ukiendelea. Ian Keitani, LookUp TV.